Ukitaka fanya kosa, mchape afu usimwambie lile kosa. Uone kesho amkuta pale pale. Kwa kuzuia hizo hali, naweza nikataka kujua reasons behind ili ni clear huko mbele, maybe na shida, unajua kama nilivyokuambia nobody is perfect. Kwa kila mtu ana matatizo yake.
Kwa anakuambia kabisa bwana, nimeona una kasoro hizi na hizi na kwa.
Unaongea sana labda. Wewe unaona wengine hapendi mtu anakuwa mno, si wengine Wazaramo. Kutwa nzima tumechangamka changamka. Kwa hiyo utakuwa unaongea sana bana, mimi nilikuwa nataka yule mpole yani amekaa tu hivi aongee kabisa.
Ilikuwa ni idea ya nani kwanza kuingia studio? Kwa sababu najua labda mziki mmesema mmekuwa pamoja wote, labda mlikuwa mnaimba imba, sio mnaimba, mlikuwa mnaimba imba. Baadaye mkapata wazo kwamba sasa nataka tuanze kuingia studio. Ilikuwa ni wazo la nani?
Mimi ndo nilianza kuimba imba. Baadaye nikamshauri tu nituimbe. Si ndio mwanzo mwanzo tulikuwa tunaimba. Kwa mwanzo wangu mimi kwanza ni kuimba imba, nashukuru sana.
Inamaanisha kuimba imba kwa vile utoto mnapokuwa labda darasa la 3, la 2, la 4.
Aha, mtoto hapo sawa. Lakini wao wanasema nani alianza?
Nane ilikuwa ni idea ya nani kuingia studio? Kwa sababu kuimba imba mwanzo unaimba imba tu, baadaye unapata wazo labda mwakani niingia hata studio ndio unakuwa sasa serious. Ilikuwa ni wazo la nani? Ndio hicho nilichouliza.
Oh, basi nikuelewa. Kuimba imba utotoni wote tumeimba imba. Kwa sababu wote tumekuwa tukitunga mashairi. Lakini kuanza kufanya muziki mimi ndo nilianza. Nilianza si mwenyewe tu, yani kujifanyia kawaida hapo, hata sijasajiliwa BASATA wala kitu chochote. Nimeanza tu kujiimbia zangu nikiwa peke yangu. So baadaye ndo nikamwambia Pacha, bana tufanye pamoja. Naona tukifanya pamoja kuna kitu, alafu yeye huwa anaimba zaidi yangu. So umeelewa vizuri. Kwa hiyo nikamwambia talent yenyewe wewe ndio unayo zaidi kuliko hata mimi. Tunatofautiana kidogo, yeye anaimba zaidi, mimi na perform zaidi. Yaani yeye kidogo kwenye performance namfunika. Na yeye kwenye kuimba mara nyingi tukiimba saa nyingine mimi nyingine sasa leo huyu namfunika. Alafu audio ikiplay watu ila mtu yeye umefunikwa tena. So yeye ananifunika sana kwenye kuimba, lakini mimi huwa namfunika sana kwenye performance. So kila mtu na alichojaliwa zaidi, tunaweka pamoja then tunafanya kitu. So mimi ndo nilimshauri tukaingia tukafanya muziki.
Mara ya kwanza ndo nasikia Pacha anakuambia bwana twende tuingie studio. Nini kilikuwa kina click kichwani mwako na ulikuwa unahisi labda kuna ugumu wote mbele?
Mimi nilikuwa sijioni kwanza kwenye muziki kiukweli. Nilikuwa sijioni kabisa, nilikuwa nawaza. Yaani mwanzoni kama alivyokuambia alianza mwenyewe na tukawa tuna support familia nzima nini. Nilikuwa namuona tu yeye kwenye sanaa, mimi kwenye vitu vingine. Nikawa namwambia kabisa wewe ukishatoka huko uninunulie gari bwana. Namtania hivyo. Kwamba tunashare sura sasa itakuwaje? Nikitembea barabarani naonekana msanii unatembea. Kwa hiyo tukawa tunataniana vitu kama hivyo. Ila baadaye tukaamua.
Ulikuwa unahisi kuna ugumu gani kwenye mziki na vipi umeshaanza kukutana nao?
Muziki kwenye ugumu upo. Unajua hakuna kitu kirahisi moja kwa moja. Hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Zinatofautiana tu mapana na nini na hivyo, lakini hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Kwa muziki una changamoto zake. Kama hivyo biashara zina changamoto. Kila biashara ina changamoto zake. Kwa hiyo unapambana nazo. Mfano mzuri muziki wa sasa hivi si kama wa zamani kwenye mtaji na kila kitu. Yaani kama biashara, kwa sasa hizi biashara imekuwa pana zaidi ama ni vipi? Mtaji wake mkubwa. Zamani ukiangalia hata video zile, mtu kakaa pale kwenye kijalala, shoot moja, shoot ya pili kwenye kanyumba, ya tatu kwenye ka swimming, video imekamilika. Lakini sasa hivi sasa hizo window hao watu wanaokuwepo character na nini. Kwa hiyo hivyo changamoto za hapa na pale na mtaji na nini zinakuwepo, mnapambana nazo, ndio hustle yenyewe.
Sasa wao mnapambanaje nazo hizo changamoto zote?
Pambanaje nazo?
Yaani mnafanyaje sasa kuzikabili? Kama labda kuna mtu anatamani kuingia lakini kashasikia bwana kuna magumu haya na sasa unafanyaje labda? Unachangisha ndio hivyo unafanya na ukoo mzima au mnafanyaje? Au mnaombaga wadhamini?
Hamna, inatokea kama show mmepata, si mnaweza mkachukua hela mliokuwa blessed mkafanyia kitu mkaenda.
Yaani anakwambia unawaambia nini wengine ambao si ndio unakuwa unamaanisha?
Yeah, naweza mnafanyaje fanyaje kukabiliana nazo
Nyinyi mnafanyaje?
Sisi tunafanyaje kabisa sisi kama sisi ili mwingine ajue?
ili mwingine ajue njia za kukabiliana.
Ajitoe wote ya kwanza. Ya kwanza, yaani ajitoe wote mzima mzima.
Sasa mzima mzima si ndio hayo mambo ya kuacha hata kama upo chuo.
Kama upo chuo. Huwezi, kwa nini uache? Kwa nini uache? Kwa mfano mimi nafanya kazi.
Sasa najitoa mzima mzima, mimi ni mziki tu.
Amalize kama anataka hivyo amalize.
No, yani ukijitoa wote haina maana ubweteke kufanya muziki tu, yani usifanye kazi zingine.
Eti kitu kimoja ama.
Hiyo sasa ndio itakuwa mbaya. Kwa mfano mimi nimeajiriwa toka mwaka 2014. Sawa? Nafanya kazi kwenye kampuni. Mpaka hapa ninavyoongea na wewe bado nipo kazini, sijaacha kazi. Unaniona nafanya muziki, nipo kwenye matamasha, lakini Jitoa wote, lakini pia namna ya jinsi ambavyo wewe mwenyewe utajiwekea baadhi ya vitu kwenye maisha yako, namna ya ambavyo utaishi na watu na vitu kama hivyo. Kwa mfano mimi naishi vizuri sana na mabosi zangu. Umeelewa vizuri? Kiasi kwamba nikiwa ofisini nikisema nafanya kazi, ujue nipo ofisini nafanya kazi. Umeelewa vizuri? Yaani sitofanya bra bra, nitahakikisha nafanya kazi kiasi kwamba kesho na kesho kutwa naambia boss bana, naomba ruhusa niende Dodoma nikaperform, nina show. Anaona anafanya anajitoa, kwa hiyo hatuwezi kumkatisha ndoto yake. So wao of course ni watu wazuri, kwa sababu yupo mtu ambaye unaweza ukajitoa wote na siku hata ukamwambia una jambo lako asikuoneshe utu. So ni watu wazuri ambao unaishi nao vizuri sana, lakini pia namna na mimi mwenyewe ambavyo naendana nao. Hata kama ni watu wazuri wana roho nzuri, tunarudi pale pale, kama ingekuwa wanakupa kazi, kazi haiendi. Kesho na kesho kutwa unakuja unaomba ruhusa una jambo lako. Maana yake mtu anaweza asifanyaje? Asikupe ruhusa sababu anaona kazi yangu haiendi afu unataka kufanya vitu vyako. So hiyo ni hizo baadhi ya principle tu ambazo mtu utakuwa umejiwekea mwenyewe kwenye maisha yako. Jinsi ambavyo utakuwa umepambana na njaa yako na kupambania ndoto zako.
Sawa, sasa nilivyokuwa nauliza magumu nilikuwa nategemea labda kuna magumu mengine kama watoto wa kike mnaokabiliana nayo, kwa sababu unajua kuna zile rushwa rushwa zile kwamba producer bwana, ukitaka nikutengenezee wimbo kama kawaida.
Sisi hizo bado hatujawahi kukutana nazo.
Hamna, hatujakutana nazo kabisa. Kabisa kabisa.
Sasa hivi changamoto ambayo tukikwambia tunakutana na changamoto, to be honestly, kwa sababu ndo kwanza tuna hustle na vitu kama hivyo, ni financially. Tukijichangisha wenyewe, pambana, yani ni kila kitu tunapambana wenyewe. Bado hatuna kusema kwamba tuna bosi ameinvest hapo, ana si umeelewa vizuri. Lakini sio changamoto sio ya umekutana na producer anakuambia sikufanyii kazi mpaka sijui uwe mwanamke wangu. Hizo hatujawahi kukutana nazo. Nadhani tumeenda sana na brother ma brother wetu karibu kupitiliza.
Unamfuatilia? Unaweza kuimba hata wimbo wake kidogo tu kama cover hivi. Kidogo.
Sasa kuna sehemu ambayo huwa tunafanya mazoezi ya live band, sawa? Huwa tunapewa nyimbo za kufanya. Pacha yeye ndo msanii ambaye amepewa nyimbo zake kwa ajili ya kufanyia, na wimbo wake mmoja ambao ndo amepewa kwa ajili ya kuufanyia.
Wa Ariana.
Ya Ariana Grande. Yeah.
Na unampenda Ariana Grande kwa kuwa umepewa.
Sana.
Anampenda, namkubali sana. Sana.
Sana leo kalivyo, yani kuanzia hata ukiachana naimba ni ka cute style, lifestyle yake, yani mno.
Nakubali yeye na kale ka lifestyle ke.
Pacha basi tupe sasa. Umeshafanya mazoezi?
Ah. Sijafanya mazoezi. Kwa hiyo hauwezi kuprove mtu anakubaliwa mpaka atuimbe na wimbo wake.
Yani naona kwamba kweli unamfuatilia.
So one last time I need to be the one who takes you home. One more time, I promise after that I'll let you go.
Kweli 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 mnamkubali Ariana.
Kweli kweli.
Kweli mnamkubali Ariana. Na nishai kuona mlikuwa mnafanya sana cover mwanzo.
Sio sana.
Sio kivile, ila niliona mnafanya cover za wasanii wa WCB Mbosso.
Yeah, sio sana. Au uliona interview tu.
Yeah, niliona interview.
Uliona, yeah, mimi niliwahi kufanya cover mara moja. Tushawahi kufanya cover wote mara moja. Nishawahi kufanya cover peke yangu mara moja, nishawahi kufanya cover wote mara moja, wimbo wa mama wa Yamoto Band. Lakini zile ulizoziona wewe ilikuwa ni kipindi cha The Switch ambayo ni 3 covers night. Ndio ile ambayo uliona tumeimba nyimbo za Mbosso.
Lakini sio wafanyaji wa cover.
Ah, hapana. Kile ni kipindi, yani kile kipindi cha The Switch ambacho ni 3 covers. So msanii akienda pale anaenda kufanya nyimbo tatu cover za msanii mwingine. Umeelewa vizuri? Ndio maana tulikuwa tumefanyia mazoezi tukaenda. Japo tulimchagua Mbosso kwenye nyimbo mbili kwa sababu ni mimi ndo nilikazilia sana kwa sababu ni msanii ambaye namkubali sana, yani kupitiliza mno. Ndio maana unaona hata wewe umemention Mbosso na tulifanya na nyingine pia Mbosso ya Mbosso.
Okay, sawa. Na kwako wewe? Na wewe una role model kwenye muziki?
Si yule Rihanna, wa nje, wa ndani. Wengi mimi
Yaani tuseme basi hata tutajie hata wachache, hata wawili watatu ndani.
unafuatilia waliofanikiwa of course, ya wasanii wakubwa waliofanikiwa ndio unakuwa ndio unaweza kusema role model, lakini mimi siwezi kusema sana hivyo. Mimi nafuatilia tu kama nilivyokuambia tu wengi sana tunaona.
Unakuwaga upande wa utimu kama labda
Yaani katika kitu sipendi ni timu. Yaani katika kitu ambacho kingekuwa ndani ya uwezo wangu ningekiua ni timu. Sema ndio ushabiki na ndio muziki ushakuwa umekaa hapo, kwa hiyo naendelea tu kufanya hivyo kazi ni safe. Lakini sipendi yale mambo ya timu. Sababu sipendi mashabiki wenyewe wana mtindo wa kutengeneza, hata kama wasanii wanakuja kugundua wasanii wenyewe wanaweza kuwa kuna kitu fulani hawana shida nacho.
Au akipo kabisa washabiki ndio wanakinyanyua kutokana na zile timu. Kwa hiyo sipendagi kitokea hizo hali.
Kwa hiyo hizi tunasema tuna Kings, tuna Wasafi, tuna Konde. Wewe kwako wasanii wote sawa?
Yeah, mimi hata ukinyanyua simu yangu utakuta kwenye playlist zipo za Kiba, zipo za Simba, zipo za Konde. Yaani changanyiko.
Okay, huwa mna support show za wasanii wengine labda kuhudhuria kwenye matamasha yao, kama juzi hapa Zuchu alikuwa na tamasha, Diamond anazindua fua yake.
Yeah, tunakuwa kama mmealikwa, zingine za kualikwa, zingine mnakuwa mmeenda kuperform.
Na kipi ambacho umewahi kufanya kwenye muziki ukaona, yani ukafanyiwa ukaona mpaka natamani sasa kuacha muziki?
Hapana, mimi nitakuwa muongo nikisema hivyo vitu kwa sababu sisi tumeingia kwenye muziki sasa hizi miezi 7.
Yeah.
Yaani hatuna hata mwaka. Kwa hiyo tukisema kwamba changamoto ambayo watu wanalalamika wamepitia, sisi tumepitia, mimi naonaga tu ya blessed na huwa napenda kumshukuru Mungu na kuchukua kila kitu positive. Mimi hata kama umefanya kitu, sio tu kwenye muziki, hata kwenye maisha ya kawaida ukifanya kitu ambacho kinakuwa kina kama kinikwamisha au kifanyeje, mimi I take it positive. Positive kabisa, na nasema alhamdulillah, pengine Mungu kanitoa sehemu fulani, kanipeleka sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo sipendi kung'ang'ania ng'ang'ania. Sio muziki, hata mahusiano unaopenda kuuliza. Mimi mahusiano sing'ang'anii. Yaani
Ukiachwa unaacha.
of course, yeah, naweza kusema sawa kwa sababu mtu kashakwambia sasa hakutaki. Ndugu yangu, unaendelea kung'ang'ania. Ukifa.
Uulize unaniacha mimi na kasoro gani?
Na sababu za kuacha kawaida, kuuliza kawaida kama umetaka, kwa sababu unapojua kilichomtoa mtu mwingine inakuwa rahisi kwako kama ni matatizo uliokuwa nayo kujirekebisha sehemu mpya ili usiende kuvuruga. Hata mtoto unapomchapa, chukua mtoto wako siku, una mtoto,